Mpenzi mtazamaji wa channel ya Sakina SDA, tunapenda kukaribisha tena katika mwendelezo wa kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia siku ya Alhamisi. Karibu sana. Leo tunatembea na somo linalosema wa chini.
Chini.
Kabla ya kuendelea zaidi tuombe. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umetupatia nafasi nyingine tena ya kujifunza mambo haya. Tunakusihi utufundishe tukuelewe. Tukikuelewa Kristo, tukaongoke na kuwaongoa wengine. Endelea kuwa pamoja nasi sasa mpaka tunapomaliza, ni katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Amina.
Wa chini. Kichwa ni kama hakijajieleza vizuri kama vichwa vilivyopita. Na ili tupate vizuri kile ambacho mwandishi anakimaanisha, kuna tusome mahali.
Mm. Mm. Okay.
Tusome Yohana 8:23. Karibu mwalimu.
Yohana 8:23, neno la Mungu linasema, akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Okay, nadhani mpenzi mtazamaji sasa umeanza kupata picha ya kwa nini wa chini.
Kwa chini.
Mm.
Na ili tupate kidogo picha halisi, nadhani kuna sababu ya kupitia. Ni mafungu mengi kidogo, lakini tutajaribu kwenda kwa haraka.
Mm.
Mwalimu Enli, tupitishe kidogo hapo.
Naam.
Ni ngapi ngapi?
Basi nitasoma kitabu cha Yohana sura ya 8 kuanzia fungu la 12 mpaka fungu la 30. Nitakwenda kwa kasi kidogo. Basi fungu la 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo akamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndiyo kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu. Nami nijapomhukumu, hukumu yangu ni ya kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Basi akamwambia, yuko wapi Baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui, wala Baba yangu hamjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu. Maneno haya aliyasema alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina, wala hakuna mtu aliyemkamata kwa sababu ya saa yake ilikuwa haijaja bado. Fungu la 21. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema, mimi niendako ninyi hamwezi kuja? Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi ni wa ulimwengu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Fungu la 25. Basi wakamwambia, u nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno lilo hilo ninalowaambia. Ninayo mengi ya kusema na hukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami ninayoyasikia kwake ndiyo ninayenayo katika ulimwengu. Wala hawakutambua ya kuwa anawatajia Baba. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kwa Baba aliyenifundisha ndivyo ninenavyo. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale ayampendezayo. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini.
Mimi ni wa juu, ninyi ni wa chini.
Mm.
Ninyi ni ulimwengu huu, mimi ni
Maneno mazito.
sio ulimwengu huu, si ndio?
Yeah.
Okay, Mwalimu Julius,
Naam mwenyekiti.
Kristo anaweka waziwazi na hii ni statement ngumu kidogo.
Kweli.
Anapojibainisha kwamba yeye ni wa juu na sisi ni wale ni wa chini, anamaanisha nini?
Okay, asante mwenyekiti. Kwanza kwa kujibu hilo swali ni sawa na kusema kwamba kwa nini hawa watu wamemkataa? Ni kwa sababu wao ni wa chini, yeye ni wa juu. Sasa ni kivipi? Maana yake nini? Maana yake ni hii hapa. Kwanza kabisa ukiangalia Yohana 8:19 anasema, basi wakamwambia, yuko wapi baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui wala baba yangu hamumjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Inaonekana hawa watu hawamjui Kristo wala hawamjui Mungu. Sasa ikiwa hawamjui Mungu wala Kristo, sasa wanamjua nani? Nakumbuka hawa ni watu wa dini. Okay, ili linajibiwa hivi. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Marko sura ya 7 na aya 7, Yesu anasema, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Aya, hilo ni jambo la kwanza ambalo liliwatofautisha Yesu na hawa watu. Walikuwa wakijifunza habari za Mungu lakini kupitia mafundisho ya wanadamu, mawazo ya wanadamu. Sasa jambo la pili ambalo pia liliwatofautisha Yesu na hawa Mafarisayo na waandishi ni hili hapa. Ukisoma Isaya 29 na aya 13 inasema kwamba kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami. Na huu nabii Yesu anarudia pia kwenye Marko 7:7 akiwarejelea hawa hawa Mafarisayo na Masadukayo. Kumbe ni kwamba ni kweli walikuwa wanajifunza habari za Mungu, lakini kosa la kwanza wanatumia mafundisho ya wanadamu. Kwa hiyo mapokeo ndo yalikuwa yamejaa kwenye vichwa vyao. Hawakumjua Baba kwa sababu ya mazingira hayo. Lakini pia jambo la pili ni kwamba hilo neno hawakuliishi, ila walipenda kulitamka. Sasa Timotheo, ukisoma Paulo anasema habari zao, anasema kuna watu wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Timotheo anaambiwa hao ujiepushe nao. Sasa hao watu kwa kweli walikuwa wanafanana sana na watu wanaomcha Mungu, wanajifananisha sana hivyo. Lakini Yesu alivyowafichua na ndivyo ulivyokuwa ukweli. Kwa kweli walikuwa hawaliishi neno la Mungu haswa. Kwa hiyo kwa sababu ya mafundisho yao yaliyochanganywa na mafundisho ya wanadamu, lakini pia na matendo yao yasiyoishi neno la Mungu, basi wakabaki kuwa wa chini na wala sio wa juu.
Je, tunaweza kuwa wa juu pia?
Okay, umeuliza swali zuri. Labda ni kuombe unisomee katika nanili ya mwalimu, kuna paragraph fulani hivi ya Bible commentary, ninaomba unisomee hiyo. Okay, labda ninaomba nisome. Anasema tatizo la viongozi wa kidini ni kwamba walijua maandiko ya sheria lakini si kile kinachokusudiwa nayo. Kwa hakika walijua neno lililoandikwa lakini si neno lililo hai. Yesu alishuhudia kushindwa huku alipowaambia, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mapokeo ya kale ya Kiyahudi yalifundisha kwamba kujua tu maandiko kulihakikisha uzima wa milele. Wazo hili ni dhahiri katika kile Hillel. Hillel ni rabi mmoja mkubwa wa Kiyahudi katika karne ya kwanza. Inasemekana alifundisha kuhusu jambo hilo. Hillel ananukuliwa akisema, mtu ambaye amejifunza maneno ya Torati amejipatia uzima wa ulimwengu ujao.
Hiyo ni Bible Commentary ukurasa wa 955. Paulo pia anasema habari hii kwamba watu wanapaswa kujiepusha na andiko ambalo linaua, wanapaswa kuwa na roho yenye kuuisha. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 3 na aya ya 6. Umeuliza kwamba twaweza kuwa wajuu pia. Sasa tunaweza kuwa wajuu sio kwa kujifunza maandiko na kujua mambo mengi, ila ni kwa kumwomba Mungu huyo roho aliyesababisha yaandikwe, basi yaandikwe pia katika mioyo yetu.
Amina. Mwalimu Julius, nakushukuru sana.
Asante mwenyekiti.
Kwamba kuyajua maandiko sana akukupatia tiketi ya wewe kupata uzima wa nini?
Ya kuwa wa juu. Soma maandiko, umwamini yeye.
I say, Mwalimu Henry, hebu tusafirishe kidogo hapa kwamba hao watu wanamkataa Kristo, lakini hebu sasa tupatie ushahidi wa kimaandiko ili tuone sasa ni wapi na wapi ambako wanamkataa Kristo.
Naam. Ya, tukirejea tu tusiende mbali. Turudi kwenye huu mjadala, maana huu mjadala ulikuwa ni mjadala ni mzuri sana. Ukisikiliza zile conversation zao ni mjadala ambao ulikuwa unasema. Kwenye fungu lile la 23 akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa nini? Ni wa juu.
Ni wa juu.
Maana yake kwamba huko nyuma kuna kitu alikizungumza. Sasa wao walisemaje sasa? Ile fungu la ni fungu la ngapi hapa? Fungu la 13 kama sijalisahau. Fungu la 13 anasema, basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako sio kweli.
Yeah.
Yaani kabisa wanakana, wanakataa. Yesu akawaelekeza habari za Baba, lakini hawakuishia hapo, wanamuuliza baba yako ni nani? Ni fungu la ngapi aliuliza? Fungu la 19 wakamwambia, yuko wapi baba yako? Manake wao walikuwa wanajua baba yake ni nani? Ni Yusufu,
Yusuf.
Yusufu.
ila seremala.
Na wakati huo alikuwa ameshafariki.
Na wakati huo alikuwa ameshafanyaje?
Ameshafariki.
Ameshakufa. Manake sasa wanamuuliza, hebu tuambie sasa, baba yako yuko wapi? Unayemtaja hapa. Manake ni udhihirisho ambao kwamba walikuwa wanaonyesha kwamba hawakutaka sana kufanyaje? Hawakutaka sana kumwamini. Licha ya kwamba wamesoma kwenye maandiko, wamepata udhihirisho na kadhalika, lakini Yesu anawapa conclusion, anawaambia kwa sababu nyinyi ya kwenu ni ugumu. Anawalifaa kabisa kwenye Torati imeandikwa ushuhuda wa watu hao wawili ni wa kusikilizwa. Sasa wao wanakataa, wanasema wewe ni mmoja tu unajishuhudia mwenyewe. Lakini kwenye fungu la 30 tunapata ujumbe wa matumaini, japokuwa hawa walikuwa ni viongozi wa dini kwa sababu ya mapokeo yao na kwa kuchakachua maandiko, lakini fungu la 30 linatuambia vizuri kabisa kwamba alipoyasema hayo kuna wengi walimwamini, kwamba kuna watu walifanyaje? Walimwamini.
Pamoja na kwamba kuna hawa ambao walifanya mioyo kuwa migumu, lakini kuna wengi walimwamini.
Gumu, lakini kuna walimwamini. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, tunakushukuru kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya. Basi Mungu atusaidie ya kwamba tudumu katika kujinyenyekeza kabisa katika miguu ya Kristo, ili basi kile ambacho anatamani tukijue kweli kweli.
Amen. Kweli.
Ninawakaribisha katika siku ya Ijumaa, na kama kuna swali, kama kuna maoni, basi unaweza ukapitisha kwenye comment ama kwenye namba hapo inayopita kwenye screen yako, then litajibiwa. Karibu siku ya Ijumaa tuombe. Mwalimu Julius, karibu.
Asante. Baba, tunasema asante kwa nafasi nzuri tena uliotupa kujifunza. Tafadhali ninakusihi utusaidie maneno haya tunayojifunza yakaishi ndani yetu. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.